Yesu asifiwe.
Praise God.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Namtukuza Mungu kwa ajili ya jioni hii ya leo.
I glorify God for this good evening.
Lakini si jioni tu ya leo,
But not only this evening,
lakini kwa sabato ya leo.
but also for the Sabbath of today.
Wangapi mnaungana na mimi kumshukuru Mungu kwa ajili ya sabato ya leo?
How many of you join me to thank God for this evening?
Bwana awabariki sana.
May God bless you.
Karibuni tena
Once again, you are welcome
katika ibada ya jioni ya leo.
in this evening service,
Ibada ambayo kimsingi ndiyo inatupeleka katika hitimisho la Sabato.
the service which brings us to the conclusion of the Sabbath day.
Jisikie kuwa nyumbani,
Feel at home
nyumbani mwa Bwana.
at the house of the Lord.
Ninaungana na mwandishi wa Zaburi
I join with the writer, the psalmist
ambaye katika Zaburi 122
who in Psalms 122,
ambaye anatupatia maneno mazuri pale.
who give us very powerful words there.
Anasema, nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
And it says, I rejoiced when they told me to go to the house of the Lord.
Hivyo mimi ninapofika ama inapofika siku ya Sabato
So when Sabbath hours comes,
huwa najisikia furaha.
I feel very happy.
Sijui kwa upande wako, lakini kwa upande wangu mimi
I don't know what about you, but on my side,
najisikia furaha sana,
I feel so happy
maana ninakwenda kwa baba yangu.
because I am going to my Father's house.
Sasa jioni ya leo tunakwenda kutafakari somo fupi,
So this evening we are going to contemplate on a short sermon,
somo ambalo litatutia nguvu na joto
the subject that is going to encourage us,
zaidi sana kutusogeza katika msalaba wa Calvary.
but furthermore bringing us near to the cross of Calvary.
Lakini kabla hatuja litafakari, naomba tusome
But before we even think of it, may we read
katika kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 4
in the book of St. Mark chapter 4,
mstari wa 35 mpaka 41.
verse 35 through 41.
Hapo ndipo somo letu litakuwa limejengeka.
There is where our subject this evening is stationed.
Chukua Biblia yako, hard copy and soft copy,
Grab your Bible
ili tuweze kusoma.
that we may read together.
Neno la Mungu linasema,
And God's word reads,
siku hiyo kulipokuwa jioni,
On that day when evening had come,
Yesu akawaambia,
he said to them,
na tuvuke mpaka ng'ambo.
Let's go over to the other side.
Mstari wa 36,
36.
wakauacha mkutano,
Leaving the multitudes,
wakamchukua vile vile alivyokuwa katika mashua,
they took him with them even as he was in the boat.
na mashua zingine zilikuwako pamoja naye.
Other small boats were also with him.
Ikatokea dhoruba kuu ya upepo,
A big wind storm arose,
mawimbi yakaipiga mashua hata ikaanza kujaa maji.
and the waves beat into the boat so much that the boat was already filled.
Naye mwenyewe alikuwako katika shetri,
He himself was in the stern,
amelala juu ya mto.
asleep on the cushion.
Wakamwamsha,
And they woke him up and told him, Rabbi, Rabbi,
wakamwambia, Mwalimu, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia?
don't you care that we are dying?
Akaamka,
He awoke
akaukemea upepo,
and rebuked the wind
akaiambia bahari,
and said to the sea,
nyamaza utulie,
Peace, be still.
nyamaza utulie.
Peace, be still.
Jamani, Bwana asifiwe.
Praise God.
Upepo ukakoma,
And the wind ceased,
kukawa shwari kuu.
and there was a great calm.
Akawaambia,
He said to them,
mbona mmekuwa waoga?
Why are you so afraid?
Hamna imani bado?
How is it that you have no faith?
Wakaingiwa na hofu kuu,
They were greatly afraid and said to one another,
wakaambiana, ni nani huyu
Who then is this
Basi hata upepo na bahari humtii?
that even the wind and the sea obey him?
Tuombe.
Shall we pray?
Baba yetu mpendwa, Mungu unayeishi mahali pa juu mbinguni,
Our dear Heavenly Father,
tunakushukuru tena kwa nafasi hii ambayo umetupatia.
we thank you so much for this opportunity that you have given us.
Tunapokwenda kujifunza neno lako,
As we are going to learn your word,
tunamwalika Roho yako Mtakatifu katika maisha yetu na katika somo letu la leo,
may the Holy Spirit be invited in our life and in the subject of this evening,
ili tuweze kuelewa unalokusudia sisi tulielewe.
that we may understand what you want us to.
Lakini hayo yote ambayo tutakayoyaelewa
But in everything that we shall understand,
yatusaidie kufikia ufalme wako.
may they help us to reach and grasp that kingdom of yours.
Katika jina la Yesu, amina.
In the mighty name of Jesus, amen.
Amen. Kisa hiki ni katika kitabu cha Marko Mtakatifu.
This story is in the book of Mark, St. Mark.
Na kitabu cha Marko ni miongoni mwa Injili nne
And the book of Mark is among the four Gospels
ambazo zipo katika kitabu cha katika Agano Jipya.
that are found in the New Testament.
Na kitabu hiki cha Marko kinaandikwa na Marko mwenyewe.
And this book of Mark was written by Mark himself.
Hivyo katika kitabu hiki kama utakuwa unakisoma
And so therefore, if you read this book,
utakutana na visa mbalimbali,
you'll find several stories.
hasa miujiza ya Yesu
But furthermore, concerning with regard to the miracles that Jesus conducted,
ambayo alifanya katika kipindi kile alipokuwepo hapa duniani.
that he did them while he was walking on earth.
Iko mifano mbalimbali pia ambayo utakutana nayo katika kitabu cha Marko,
There are also many parables that you shall find in this book,
ambayo yote inaunda kitabu hiki cha Marko.
which all of them together make the book of Mark.
Sasa tujifunze katika passage ambayo nimeichagua tujifunze kwayo.
Then may we learn at the passage that I've chosen this evening.
Ilikuwa jioni kama muda huu,
It was evening just like this moment.
mara baada ya pilikapilika za hapa na pale,
After the ups and downs of the day,
Yesu akawaambia wanafunzi wake,
Jesus told his disciples
tuvuke ng'ambo,
that let's go over,
maana ilikuwa tayari ni jioni.
for it was evening.
Na kama ni mafundisho,
And if it is about the matters of teachings,
alikuwa amewafundisha wanafunzi na wale watu wengine ambao walikuwa wanawasikiliza pale.
he had covered for the day.
Na wakati anawafundisha wale makutano,
And while he was teaching the multitudes,
kwa sababu ya wingi wa watu uliokuwepo pale,
because of the multitude,
alikuwa amekaa ndani ya mashua,
he was seated on a boat,
lakini wasikilizaji wake walikuwa katika nchi kavu.
but the listeners were on land.
Kwa ufupi, ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa ni bize,
So it was a busy day
ambayo watu walikuwa wamesikiliza Injili, wamesikiliza mafundisho ya Yesu.
that people had listened to the teachings of Jesus,
Hata Yesu alikuwa amechoka,
and Jesus was himself exhausted,
maana toka asubuhi alikuwa katika shughuli yake iliyomleta hapa duniani
because since the morning he was in his business that brought him on earth,
ya kuwafanya watu kuwa wanafunzi.
of making disciples.
Basi akawaambia na tuvuke ng'ambo.
So he told them, let's go over to the other side.
Basi wakachukua chombo
So they took a vessel,
ambayo ni mashua hii.
which is a boat.
Kabla tujaenda mbali, nikukumbushe tu kwamba
But before we go too far, may I remind you that
kichwa cha somo kinasema Yesu akiwa chomboni.
the subject title is Jesus in the Vessel.
Jamani, Bwana asifiwe.
Praise God.
Walipokuwa wamechukua hiyo mashua,
While they had boarded a boat,
zilikuwepo nyingine kando ya ile ambayo alikuwepo Yesu amepanda.
there were also other boats around it.
Kwa hiyo hawakutumia kila mwanafunzi mashua yake,
But they did not use every disciple his own boat.
wote walikuwa ndani ya chombo kimoja.
All of them were in one vessel.
Safari ikaanza,
And the journey began.
safari ikaendelea,
And the journey continued.
wakakata kilomita kadhaa wa kadha.
And some kilometers offshore,
Katikati ya safari
amid the journey,
upepo ukavuma.
the wind blew.
Jamani, upepo ukavuma, yakaipiga mashua.
The wind blew.
And pressed the boat.
Mawimbi hayo yakaipiga mashua hata ikataka kuanza kuzama.
And the waves pressed the boat as such that it was about to sink.
Biblia inaniambia ikaanza kujaa maji.
And the Bible tells that the boat water began entering into the boat.
Hii ni kuonyesha kwamba yale mawimbi hayakuwa ya kawaida.
This is to indicate that the waves were not so normal.
Yalikuwa ni mawimbi ambayo yangeweza kusababisha hatari ya maisha ya wanafunzi na Yesu akiwemo.
They were waves that could cause accident.
Kwa hiyo mawimbi yakapiga,
So the waves blew,
chombo kikasukwasukwa.
and the boat was pressed.
Nikukumbushe tu kwamba wanafunzi wa Yesu walikuwemo watu ambao walikuwa ni wavuvi.
But let me remind you that some of Jesus' disciples were fishermen.
Walikuwa wakivua samaki.
They were fishermen.
Hivyo walikuwa na uzoefu na maisha ya baharini ama kwenye maji.
So they were experienced with the sea.
Maisha ambayo yaliyofanya wawe mahodari katika upande wa kuogelea.
The life that made them to be so good in diving.
Si tu kuogelea,
Not only in diving,
bali walijua hata mbinu za kujiokoa mara hatari inapotokea katikati ya safari zao.
but they even knew the techniques of rescuing themselves.
Lakini mara hii mawimbi haya hayakuwa ya kawaida,
But at this moment, these were not casual waves.
maana mashua ilianza kujaa maji.
For the boat began becoming full of water.
Na kama mashua inajaa maji,
And if the boat is getting full of water,
maana yake kuna hatari ya kuzama mashua.
that is to indicate that the boat is about to sink.
Na kama kuna hatari ya kuzama mashua,
And if it is so, then
maana yake watu walioko ndani watapoteza uhai wao.
that is to mean that the lives are in danger.
Kwa hiyo walikuwa katika hatari hiyo,
So they were in danger.
kwa sababu Yesu alikuwemo ndani ya chombo,
But Jesus was in the boat,
lakini yeye alikuwa amelala.
but he was asleep.
Wanafunzi hao wazoefu walikuwa katika shughuli ya kutoa maji ndani ya chombo.
These experienced disciples were in the act of removing water from the boat.
Walitumia juhudi zao na uzoefu wao
They did it with hard work
ili kutoa maji ndani ya chombo,
that they may evacuate water in the boat.
lakini hali ilikuwa tata,
But it was difficult.
sio shwari, maana mawimbi yanavuma kwa nguvu,
It was not calm because the waves are pressing so hard
mashua inayumbayumba.
and the boat is swaying.
Kutoa maji hakukuweza kufanikiwa kutuliza ile dhoruba,
The evacuation exercise could not stop the storm.
hivyo chombo kiliendelea kuwa katika hali mbaya.
So the vessel was in very difficult condition.
Now you can imagine
Na sasa unaweza ukatazama hili,
kwa baba ambaye alikuwa ndani ya chombo
that the father was inside the vessel
thinking about his wife
akiwaza kuhusu watoto wake
and family in general,
na familia yake kwa ujumla.
anaona mawimbi yanapiga
He sees storms pressing
na mashua inaelekea kuzama.
and the boat is about to sink.
Anawaza, familia yangu nani ataitunza?
He's thinking, who is going to take care of my family?
Anafikiria nani atamtunza mke wangu?
He's thinking, who is going to take care of my wife?
Yawezekana mwingine walikuwa hawajakaa muda mrefu na mke wake,
Some of them might have not stayed so long with their wives.
hivyo anamkumbuka mrembo wake
So they remember their beautiful wives
katikati ya zahama,
amidst the storms.
katikati ya mawimbi haya.
Amidst the storms.
Yuko mtu mwingine alikuwa ndio ni mfanyakazi hapo
There was someone who is a worker somewhere
kama mfuasi wa Yesu Kristo,
and the follower of Jesus Christ.
lakini alikuwa na ndugu zake hapo kabla ya kumfuata Yesu Kristo
But he had relatives before following Jesus who loved him.
ambao walimpenda. Anafikiria sasa anakwenda kuangamia.
He's thinking that now he is going to perish.
Lakini katikati ya zama zote huo muda wote huo,
But amidst all the chaos,
Yesu alikuwa amelala.
Jesus was asleep
Alikuwa ndani ya chombo.
and he was in the vessel.
Na Biblia inaniambia alikuwa chini ya sehemu ya chini kabisa ya mashua.
And the Bible tells me that he was in the inner part of the boat,
Yes, ambayo ilikuwa inaitwa shetri.
which was called the stern, and he was sleeping in the stern.
Amelala.
Kwa akili zangu tu za kawaida
In my ordinary understanding,
naweza ikawa nikamwona kama vile Yesu alikuwa hajali.
I can see like Jesus was not caring.
Kwa nini?
And why Jesus?
Sisi tunahangaika kutoa maji,
We are disturbing ourselves with the evacuation.
tunapambana kuweka balance ya mashua.
We are fighting for the balance of the boat.
Maana kumbuka ni mawimbi yanapiga
Because remember, there are waves that are pressing.
na chombo kinakosa uelekeo sahihi,
And the vessel is losing direction.
maji yanajaa.
And water is filling it to the brim.
Lakini Yesu eti amelala ametulia tu,
But Jesus is asleep,
kama vile haelewi kinachoendelea.
as if he does not know what's going on.
Wananambala, nataka niwaambie,
Nambala people, may you take this.
Yesu si kwamba alikuwa hajui kinachoendelea.
It's not because Jesus did not know what was going on.
Aliwaacha waendelee kutumia nguvu zao na juhudi zao za kibinadamu,
He left them to exhaust the human power,
maana alikuwa amefundisha namna ya kuwa na imani,
because he had taught them about being faithful,
namna ya kukabiliana na changamoto katika maisha yao.
how to have faith to encounter the challenges in life.
Hivyo si kwamba alikuwa hajui,
So it's not that he did not understand.
alikuwa anafahamu.
He well understood.
Mimi na wewe yawezekana katika maisha yetu,
Yourself and me, it may be that in our lives
yawezekana tupo katika magumu fulani ama hali ngumu fulani
we may be going through difficulties.
ambayo tunaipitia.
We are going through difficulties.
Tunahangaika huku na kule,
We trouble ourselves here and there.
tunatafuta kazi lakini hatupati.
We are seeking for job, but we do not get.
Tuna wagonjwa, tunawapeleka hospitalini.
We have sick people. We take them to hospitals.
Si kwamba Mungu haoni,
Not because God does not see.
Mungu anaona, na Mungu yupo katika maisha yetu hayo.
God sees vividly. And He is there in our lives.
Habari njema ni kwamba wanafunzi hao walipokuwa wakihangaika,
The good news is, these disciples, while they were working hard,
wakaenda kumwamsha.
they went to awoke him.
Walipoenda kumwamsha,
And when they went, they met him.
kitu kibaya ambacho ninakiona hapa
The dangerous thing I see,
kwa tafakari yangu fupi,
according to my imagination.
wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia?
And they said, Rabbi, is it nothing that we are perishing?
Ni kama wanamlaumu.
It's like they are blaming him.
Kwa nini hauamki kushirikiana pamoja nasi?
Why are you not waking up that you may join us?
Amka, sisi tunahangaika,
Wake up, Jesus. We are fighting, and you are sleeping.
wewe umelala tu. Yesu alipoamka,
When Jesus awoke, I like this part.
napenda hiki kipengele. Bwana asifiwe.
Praise God.
Yesu alipoamka akaukemea upepo.
When Jesus awoke, he rebuked the wind.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Na alipoukemea upepo,
And when he had rebuked the wind, the sea,
bahari, nyamaza utulie.
peace be still.
Upepo ukakoma,
And the wind stopped.
kukawa shwari kuu.
And it was a great calm.
Katikati ya changamoto ambazo unazipitia hapa na pale,
Amidst the challenges that you are encountering here and there, God is still there.
Mungu yupo katika maisha yako. Mwambie Yesu, wewe unajua haya ninayoyapitia, lakini kumbuka usimlaumu,
Tell Jesus, you know what I'm going through. But remember, do not blame Jesus, for he knows what you are going through.
maana anafahamu unachokipitia. Mweleze, tusaidie,
Tell him, help us, O Lord.
tusaidie kama familia.
Help us as a family.
Hatuna ada kama wazazi,
We do not have school fees as parents.
hatuelewi masomo darasani,
We do not understand the subjects in our classes.
hatuelewani na mabosi zetu pale kazini.
We are not in good pose with our bosses.
Yesu nisaidie.
Jesus, please help me.
Kwa nini mimi tu ninatafuta kazi sipati?
Why is it that I am seeking job but I do not get one?
Yesu nisaidie.
Jesus, please help me.
Na mimi nataka nikwambie,
And I want to assure you that
kwa sababu Yesu yupo katika maisha yako,
because Jesus is in your life,
shwari kuu itatokea.
there will be a great calm.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Shwari kuu itatokea.
There will be a great calm.
Hata kama mambo ni magumu kiasi gani,
However tough things may be, great calm will come.
shwari kuu itatokea.
Tunazo shuhuda mbalimbali.
We have greatest testimonies.
Mama mchungaji ametoa shuhuda yake.
Pastor's wife has given us a testimony here.
Yawezekana wewe una shuhuda zako, jinsi ambavyo Mungu amekutoa katika gumu na changamoto aina mbalimbali katika maisha yako.
Probably you have also a testimony to testify of how God has rescued you from difficulties.
Shwari kuu itatokea ukimwita Yesu, maana yupo katika maisha yetu.
There'll be great calm if you call Jesus. For he is there in your life.
Yeye yupo kwa ajili yetu kutusaidia katika mahitaji yetu, maana anatupenda, ni rafiki yetu mwema.
He is there for us to help us in our needs. For he loves us so. He is our greatest friend.
Kwa nini tuna wasiwasi?
Why are we so afraid?
Muulize jirani yako, kwa nini una wasiwasi?
Ask your neighbor, why are you so afraid?
Yesu yupo katika maisha yetu.
Jesus is still there in our lives.
Jioni ya leo nikwambie ya kwamba
This very evening, may I assure you that
Yesu yuko katika maisha yako.
Jesus is there in your life.
Haijalishi kitu gani unapitia,
No matter what you're going through,
kitu gani ninapitia pia,
no matter what you are encountering,
Yesu yupo kwa ajili ya kutuliza.
Jesus is there to come.
Maana ni baba yangu,
For he is my Father, and he is your Father.
maana ni baba yako. Jikabidhi kwake,
Commit yourself to him,
naye atakusaidia.
and he will help you.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake, nina raha moyoni.
It is so sweet to trust in Jesus.
Yesu, Yesu. Niombe tusogee mbele.
May you come to the front here.
Nimemwona thabiti Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli, kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini damu yake, nimeoshwa kamili. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Chorus kwa mara mwisho.
Sing with me.
Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Ninakwenda kuomba.
We are going to pray.
As I'll be praying,
Tunapoomba,
please also you have to pray for yourself.
tafadhali jiombee nawe nafsi yako.
But not only for yourself,
Lakini si nafsi yako tu, ombea familia yako pia.
but for your family, for your friend.
Ombea rafiki yako pia.
People are in the trouble
Watu wanapitia mengi na wanamhitaji Yesu maishani mwao.
and they need Jesus in their life. Let us pray.
Hebu na tuombe.
Baba yetu wa mbinguni,
Our dear Heavenly Father,
unayetupenda sana
who loves us so much,
hata katikati ya changamoto,
even amidst the challenges,
tumeona kwamba wewe uko pamoja nasi.
we have seen that you are with us.
Ni kama vile umelala,
It's like you are asleep.
ni kama vile hujui kinachoendelea,
It's like you know nothing about what's going on.
lakini unafahamu yote.
But you know everything, O Lord.
Wako ndugu zetu ambao wapo katika changamoto mbalimbali.
We have relatives who are going through challenges.
Bwana, tunawakabidhi jioni ya leo katika mikono yako salama,
We commit their lives into your holy hands,
ili waweze kuwa na amani katika maisha yao.
that they may have peace in their lives.
Katikati ya changamoto hizo
Amidst their challenges,
waone ukuu wako katika maisha yao.
that they may see your greatness, O God.
Nasi pia mtu mmoja mmoja,
And with us, one person after another,
ziko changamoto tulizo nazo.
there are challenges we bring to you.
Baba, tusaidie,
Oh God, help us.
maana tumekuita wewe Baba yetu kipenzi, tusaidie, maana kwa hakika hatuna kimbilio lingine lolote
For we have called you, our dearly Heavenly Father. Please help us. For we have no other refuge except in you, O God.
isipokuwa wewe. Tunakabidhi juma la kazi linaloanza,
We commit this week in your hand.
tembea pamoja nasi katika jina la Yesu, amina.
Walk with us. In the mighty name of Jesus, amen.
Amen. Amen.
Hallelujah.